Fahamu jinsi filamu za kusisimua hutengenezwa kuanzia majaribio hadi kumalizika. Karibu katika dunia ya kutengeneza filamu. Leo tutakupeleka nyuma ya pazia ujue jinsi filamu za kuvutia zaidi zinavyotengenezwa kutoka mwanzo hadi mwisho. 1. Kila kitu huanzia na wazo. Kila filamu huanza na wazo dogo tu, mfano, shujaa mmoja anapambana na magaidi kwenye mlima wa hatari. Hilo wazo huchukuliwa na kuandikwa kwa kina na waandishi wa filamu, wakitengeneza maandishi ya tukio kwa tukio, yaani tunaita script. Katika script, kila tukio linaelezwa, nani anaongea, nani anatembea, je, risasi inarushwa saa ngapi, gari linapasuka wapi. Kila kitu kinaandaliwa. 2. Uchaguzi wa waigizaji na eneo. Wataalamu huchagua waigizaji wanaofaa kama vile shujaa, adui, mtoto wa mtaa au askari jasiri. Kisha hutafuta mahali pa kupiga picha kama vile milima, vichochoro, magofu au barabara zilizoachwa. Lakini si kila kitu kinapatikana. Hapo ndipo mbinu za kitaalamu huingia. Sasa tuangalie aina husika za filamu. A. Filamu za kushutiana kwa bunduki. Hizi filamu huwa na risasi nyingi, maaskari au majambazi, milipuko. Jinsi wanavyozitengeneza ni kwamba hutumia bunduki za plastiki zenye moshi bandia. Mara nyingi bunduki hizo hutengenezwa mahususi kwa filamu. Wakati mwingine hutumia bunduki halisi bila risasi, halafu moshi na sauti huongezwa baadaye kwa kompyuta, yaani sound effects. Mlipuko huandaliwa na wataalamu wa milipuko au huchorwa na programu za video VFX. Kamera hupangwa kwa mwendo wa kasi, yaani slow motion, au kuzunguka mchezaji ili kuleta hisia kali. B. Milima bandia na mandhari ya hatari. Kama eneo halisi halipo, watengenezaji hujenga mazingira bandia. Kwa mfano, mlima unaweza kutengenezwa kwa povu la plastiki, foam, styrofoam au bati la kuchongwa. Rangi ya udongo au mawe huwekwa juu ili ionekane halisi. Kamera hupigwa kwa angle fulani ili kuficha kuwa ni bandia. Ndani ya studio, mwanga huwekwa kwa ustadi ili kuonyesha kivuli na jua kana kwamba ni nje kabisa. C. Madaraja ya kufa au kupona. Kwa filamu zenye shujaa anayekimbia juu ya daraja lililovunjika ni hivi. Hutengeneza daraja dogo sana, lakini kamera huwekwa chini kabisa au huongeza VFX ya mto mkubwa chini yake. Mtu halisi hachezi juu ya daraja la kweli, bali kwenye jukwaa salama lenye usalama. Green screen hutumika kuondoa nyuma. Baadhi ya madaraja hayo huwekwa juu ya mifumo ya chuma iliyo imara lakini huonekana dhaifu. D. Magari ya watoto yanayotumika kama magari halisi. Kwa filamu za watoto au filamu za kisanii, watengenezaji hutumia magari ya kuchezea kama vile toys, lakini wanayapiga picha kwa kamera ndogo na kwa karibu sana ili yaonekane kama magari halisi. Mandhari huzungukwa na mawe ya bandia, miti midogo na taa ndogo za barabarani. Pia wanaweza kuendesha magari hayo kwa kamba ndogo zisizoonekana. Baadaye sauti ya gari halisi huongezwa ili kuongeza uhalisia. E. Uhariri na teknolojia, yaani post production. Baada ya kurekodi, wataalamu wa sauti huongeza kila sauti, kutoka sauti ya risasi hadi upepo kwenye mlima. Vitu vinavyoonekana kama helikopta, moto au ajali huongezwa kwa programu kama Adobe After Effects, Blender au DaVinci Resolve. Color grading hubadilisha rangi ya picha ili ionekane ya kijeshi, ya jua au ya usiku wa giza. Hatimaye, filamu kuonyeshwa kwa watu. Filamu ikikamilika hutumwa kwenye majukwaa kama YouTube, Netflix, sinema za kawaida au hata maktaba za shule kwa elimu. Hapo ndipo tunaona kazi kubwa iliyofanyika nyuma ya pazia. Muhimu kujua, filamu nyingi tunazoona si halisi kama tunavyodhani. Kila risasi, milipuko, mlima au daraja hufanywa kwa ustadi mkubwa. Kuna watu zaidi ya 100 wanaoshiriki kwenye filamu moja tu, ikiwa ni pamoja na waandishi, waelekezi, wapiga picha, wabunifu wa sauti, wahariri na kadhalika. Je, ulifahamu?
Filamu nyingi za bunduki hurekodiwa bila sauti kabisa, kila mlio huongezwa baadaye. Madaraja ya kuvunjika huwa salama kabisa, huanguka kwa sistimu za mitambo, si halisi. Magari madogo yanayotumika na watoto yanaweza kufanyiwa mabadiliko ya ndani kutumia remote control na kamera za GoPro. Huu ndio ulimwengu wa kutengeneza filamu. Sio rahisi, lakini ni wa kuvutia, wenye kutumia akili nyingi, teknolojia ya hali ya juu na ubunifu mkubwa. Mara nyingine, gari dogo la mtoto linaweza kuwa gari la kivita kwenye skrini. Mlima wa povu unaweza kuwa mlima wa mauti kwenye filamu. Karibu tena kwenye ulimwengu wa miujiza ya sinema. Na usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwenye YouTube channel hii ili usikose video zijazo. Asante.